Tatizo nini?
Mkuu, tatizo hata yule mwanangu mwingine amegundua kama mimi ni mchawi.
Mimi nishawatoa wanangu wote, takuja kuwa huyu mmoja. Mtoe.
Uchawi wa mama umenifanya kipofu, ndoto zangu zimezikwa hai, natafuta mwanga bila mafanikio, roho yangu inaumia ndani.
Shem, kuna kitu hapa mimi nimekuita nataka nikwambie kuhusu huyo ndugu yako. Mimi hapa kiufupi, nimechoka kuishi na mtu ambaye asiyeona. Nimechoka kuishi na mtu ambaye ni kipofu, kwa sababu napoteza nguvu yangu kubwa sana kwa kumhudumia yeye. Napoteza muda wangu kwa kumhudumia yeye. Amekuwa nani yeye? Mi bado ni binti mdogo na bado mwenye nguvu zangu. Nahitaji kufanya mambo yangu mengi tu. Sijui tunaelewana? Alafu napoteza muda wangu mwingi kwa kumhudumia huyo. Kweli mimi nimechoka. Tena nimechoka. Ninachohitaji sasa hivi nataka kurudi nyumbani kwetu. Sijaua mimi. Sijui tunaelewana? Sijaua wala sijachinja mtu.
Shem, ni maneno gani hayo unazungumza mbele ya mgonjwa? Au umeshindwa kukaa hapa ama unataka kufanya vurugu tu ambazo hazina msingi wowote?
Ina maana bado hujanielewa? Hmm?
Kaka, tatizo ni nini bwana?
Mdogo wangu,
Kama sumu ingekuwa na harufu mbaya, kila mtu angepona.
tatizo ni mama.
Mama?
Ndiyo, nilikwenda kwa mama kwa lengo la kumsalimia, lakini mama! Mama! Mbona sioni? Mama!
Nilikuwa naona mwanga wa dunia, nikacheka chini ya jua kali. Leo giza limetanda machoni, ndoto zangu zimefifia mbali. Nilikuamini wewe mama yangu, nikajua wewe ni ngao yangu, lakini leo naishi.
Oh, kumbe mamako mchawi. Vizuri sana. Kama aliweza kukuroga wewe, kwa nini ashindwe kuniroga mimi? Sikiza nikwambie, nitabeba kila kitu humu ndani na nitaondoka navyo. Sijui tunaelewana? Asije akaniroga na mimi bure. Sawa?
Mke wangu, naomba unionee huruma na hii hali.
Nikuonee huruma na hiyo hali? Yaani ishafika mwisho, mimi siwezi kumwonea mtu huruma. Nimeshangaika sana na wewe. Kuna mamako mwenyewe kashindwa kukuonea huruma wewe.
Ataweza kunionea huruma mimi?
Mke wangu.
Ah, giza tupu, maisha yangu yamebadilika ghafla. Ah. Giza tupu, maisha yangu yamebadilika ghafla. Ah, ah. Nilikuwa naona mwanga wa dunia, nikacheka chini ya jua kali. Leo giza limetanda machoni, ndoto zangu zimefifia mbali. Nilikuamini wewe mama yangu, nikajua wewe ni ngao yangu, lakini leo naishi kwa giza, najiuliza kosa langu ni nini? Macho hayaoni tena.
Mama! Mama! Mama, nimeshatambua kila kitu unachokifanya na nimeshatambua kwamba wewe ni mchawi. Nataka kakangu apone, nataka na mdogo wangu apone. Nadhani umenielewa.
Ah. Yaani hadi mwanangu pia ameshatambua kama mimi ni mchawi. Basi. Ah.
Tatizo nini?
Mkuu, tatizo hata yule mwanangu mwingine amegundua kama mimi ni mchawi.
Mimi nishawatoa wanangu wote, takuja kuwa huyu mmoja, mtoe.
Ah, mkuu, hapana.
Inawezekana, fuata maagizo yangu.
Ah, jamani. Mimi nitafanya nini jamani? Wanangu wote ni waharibu jamani. Mimi nitafanya nini jamani? Ah, mimi la mkuu siliwezi. Siliwezi. Ah.
Giza tupu, maisha yangu yamebadilika ghafla. Nilikuwa naona mwanga wa dunia, Cheka chini ya jua kali, leo giza limetanda machoni, ndoto zangu zimefifia mbali. Nilikuamini wewe mama yangu, nikajua wewe ni ngao yangu.
Unampeleka wapi we mbwa?
We dada, si mumeo huyu, mbona muita mbwa?
We koma, shika adabu yako. Kwani sijui kama mume wangu huyo? Nimekuuliza swali, naomba unijibu. Unampeleka wapi huyo mbwa?
Ameniomba nimpeleke kwa mama yake.
Oh, umpeleke kwa mama yake ili akaliwe nyama vizuri, si ndio? Sawa, sio mbaya. Maana mama yake ana muda mrefu sana. Hana kama mwezi haja kula nyama za watu. Mpeleke akaliwe nyama vizuri.
Yaani midada mingine. Sijui imembwaje. Mumeo unamuita mbwa.
Unasemaje wewe? Nahisi kama sijakusikia vizuri. We binti koma, shika adabu yako. Umenielewa eh? Mshenzi mkubwa wewe.
Nilikuwa naona mwanga wa dunia, nikacheka chini ya jua kali. Leo giza limetanda machoni, ndoto zangu zimefifia mbali. Nilikuamini wewe mama yangu, nikajua wewe ni ngao yangu, lakini leo naishi kwa giza, najiuliza kosa langu ni nini? Macho hayaoni tena.
Haya, mi naenda, ila sijapenda alichofanya mkeo kabisa.
We mpuuzie tu, hana akili yule.
Haya poa, mi naenda, ila kuwa makini sana.
Sawa,
Uchawi wa mama umenifanya
Haya poa.
karibu.
kipofu,
Asante.
naishi gizani bila tumaini, nalia kimya, hakuna anayeona. Maisha yangu yamejaa simanzi. Uchawi wa mama umenifanya kipofu, ndoto zangu zimezikwa hai.
Mama, mama,
Natafuta mwanga bila mafanikio,
itakuwa hayupo nini? Mama,
roho yangu inaumia ndani.
Be baba Konchina, au umefika fikaje hapa na nani alokuleta?
mama, mi nimechoka na hii hali, napitia maumivu makubwa sana. Kwa hiyo nimekuja hapa, ni bora uniue tu mama yangu.